Tunakuimbia, haleluya, tunakuimbia, amen, amen.
Tunakuimbia, haleluya, tunakuimbia, amen, amen.
Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, Amen, amen.
Baba, Baba. Tunakuinamia,
Haleluya, tunakuinamia. Amen, amen.
Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, amen, amen.
Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, amen, amen.
Tunakuimbia, haleluya, tunakuimbia, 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 amen, amen.
Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, Amen, amen.
Baba, Yesu. Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, amen, amen.
Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, amen, amen.
Yesu. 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 Baba. Tunakuinamia, haleluya, tunakuinamia, amen, amen.
Tunakupa sifa, haleluya, tunakupa sifa, amen, amen.
Bwana wetu, Tunakupa sifa, haleluya, tunakupa sifa, amen, amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Oh. Naomba mkae chini waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usalimie jirani yako, mwambie Mungu anampenda. Sijasikia. Geukia mwingine mwambie Mungu anampenda. Naomba mmoja wenu anifungulie kitabu cha Ruth chapter 1 verse 15. Akiendelea kufungua, today we are going to learn about decision making. Ruth 1:15. Nataka muone mtu ambaye I'll make good decision. Mmesikia hapa imesema, and she said, look, your sister-in-law has gone back to her people and to her gods.
Return after your sister-in-law. But Ruth said, "Entreat me not to leave you, or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go, and wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God shall be my God." Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia vile ame make decision mzuri. Good decision. Now, subtitle mtaandika strong decision. Ukiandika hiyo subtitle kutoka chini, a point, choosing good friend. Na mtu anifungulie Psalms 1:1. Rudia. Blessed is the man who walks not in the counsel of the you oh, wicked, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of scornful. Choosing good friends. Number 2, do not lose hope. Do not lose hope. Point number 3, give yourself to the work of God. Give yourself to the work of God. Jipeane mwenyewe kwa kazi ya Mungu. After that, another subtitle, benefit of good decisions. Number 1, you get blessings from God. That is a benefit of decision and good one. Yani ukiwa na decision mzuri unapata baraka kutoka kwa Mungu. So number 2, you are taken to another level. Unachukuliwa kwa kiwango kingine. Ukiwa na decision mzuri unachukuliwa kwa another level. Number 3, you have God's favor. You have God's favor.
Unakaa na favor ya Mungu ukiwa na good decision. Number 4, you get favor in everything you do. Unapata favor kwa kila kitu unafanya. You don't struggle. Ukiwa na good decision, hauta struggle. Number 6, 5. Oh. God fights for you. Mungu anakupigania kwa kila jambo ambalo unafanya. Mungu anakupigania. Then number 7, God contains you with grace. Mungu anakupa imani. Mungu anakupa imani. Mungu anakupa neema. Now read me from the book of Job 2 verse 9. Yes. Au ni watu wale ambao wali take good decision. Unasikia Job anasema, anaambiwa na mkewe, "Simtukane huyu Mungu ufe." Alafu the Bible tells us that Job alimwambia mkewe, "Siwezi kamtukana Mungu wangu until I reach where I'm going." Now, nifungulie Hebrews 11 verse 3. Hebrews 11:23. Aha. Rudia. Hao ni watu wale ambao walichukua good decision. And then from the book of Daniel 1 chapter 8. Daniel 1 verse 8, not chapter 8. Rudia. The Bible tells us, and after a lodge is made with him, he shall act difficult.
Deceitful, for he shall come up and become strong with a small number of people. Biblia inatuambia Danieli, inatukumbusha kwamba Danieli ile wakati mfalme alitoa amri ya kuwa waabudu sanamu for 30 days. And then Daniel alirefuse kabisa. Alirefuse kabisa hata abudu sanamu ambayo mfalme alisema iabudiwe. Ndio Bible inatuambia je, Daniel alikataa hata chakula ya mfalme itamtosha. Ni heri aabudu Mungu wake afe kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Now I want to ask you a question. Nani ashaifanya good decision? Mwenye ashaifanya good decision? Nimeuliza. Ndio, ni Shadrach, Meshach and Abednego. Because Shadrach, Meshach and Abednego, vile mimi ninajua, walikataa kuabudu miungu. Alafu wakarushwa ndani ya moto, si ndio? Then vile walichoose hivyo hawakuchomeka hata juu walikuwa wanaabudu Mungu, si hawakuabudu sanamu. Waliabudu Mungu. So umejibu swali langu sawa. Then who will, nani anaweza kuwa na addition hapo atuongezee benefit of good decision mwenye anaweza kuwa nayo tu apart from those I gave you? Mwenye anaweza kuwa nayo any addition? Yes, we found Paul and Silas will make a good decision. Walikuwa ndani ya jela but wanaendelea kuabudu Mungu hadi akakuja kuwafunga, wakatolewa huko ndani na malaika. So any subtraction? Yes, Joseph. Joseph tunapata Joseph aliuzwa na brother zake, na mwishowe Joseph alikuwa tajiri sana. And then mabrother zake, kuna time chakula ilikosa kwao, ilibidi wakuje kuomba chakula, na Joseph ndiye alikuwa anaongoza hiyo section. So aliwarudisha, yani hakuwatesa kitu kama hiyo, hakuwatesa. He make a good decision. Mwingine mwenye anaweza kuwa naye, tuko na wengi ndani ya Biblia. Esther. Yes. Yes, Esther. Esther. Huyu msichana alinibamba sana. Juu sasa Tuseme for example kama wewe unaweza enda mahali ukiwa tuseme nywele iko kwenda huko, macho haujaoga, ogotioka. Yani ali make good decision, aliamua aende virako aonekane, but mwishowe yeye ndiye alichaguliwa. Matthew, what decision? Zakayo. Hadi Matthew. Hadi Matthew bado. Any addition? Any subtraction? Paul. Paul. Musa. Musa aliamua achane na Farao, enda amtumikie Mungu. Asiwe mjukuu wa Farao. Aende ateseke na kufa na wana wa Mungu wa Israelites. Oh, yeah. Elisha. He follow? Yes. We have Elijah, yani Elisha. Elisha vile naambiwa aliamua kumfuati Elijah ili aweze kupata upako maradufu ile ambayo Elijah alikuwa nayo. Aliamua kuchinja ng'ombe zake ili aweze kumfuati Elijah. So we have, tuko na watu wengi sana. Wengi hatuwezi maliza, ni wengi. So that was my word today, decision making. Everybody have a good decision making in this life. In the mighty name of Jesus Christ.